Haya magari sasa umeona kwamba ni yale ambayo yamezingatia zile taratibu zote na miongozo yote ambayo inatakiwa kuhakikisha watalii wetu wako salama, na kama kuna tatizo linaweza likafanyiwa utatuzi mara moja. Nilichofurahi kwenye kiwanda hiki, huko ambapo rais wetu anakotaka Tanzania ielekee, kiwanda hichi cha Hanspaul limeshaona. Na utamsikia huyu Mtanzania mwenzetu ambao ni mkuu wa mafundi anatuambia yeye walivyoona kwenye kiwanda chao kwamba Rais John Pombe Magufuli amewekeza pesa nyingi kwenye bwawa la Nyerere kule kuzalisha umeme mkubwa. Wao wameshajipanga sasa kuhakikisha kwamba baada ya umeme mkubwa utakaozalishwa wamejipanga namna gani kibiashara wanaweza kutumia fursa hiyo. Ndio maana umeanza sasa kuona wameanza kuzalisha magari yanayotumia umeme, na nafikiri umeyaona pale. Maana yake tutafika mahali, kwa sababu tutakuwa na umeme mwingi, maana yake hata bei ya umeme itashuka, lakini tutakuwa na uwezo wa kuwa na umeme kwenye vituo ambavyo watu wanaenda wanajaza umeme wakati wanafanya shughuli.
Kwa hivyo kama utaona hili gari lilivyodesigniwa, kuna partition imewekwa pale, hakuna communication kati ya cabin ya mbele na ile bodi kule nyuma. Lakini pia haya magari unaona yana vitu vyote ambavyo vinahitajika. Kwa mfano kama mgeni amebanwa na kifua, anahitaji huduma ya oxygen, atawekewa oxygen huku akipelekwa kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo jirani. Lakini kuna vituo vya afya ambavyo pia tumevitambua na tumevidesignate mahususi kwa ajili ya wageni ambavyo vipo hapa Arusha, Ngorongoro na upande wa kule wa Serengeti. Kwa hivyo kila sehemu tumechukua hatua ya kuweka vitu mbalimbali ambavyo vitamhakikishia mgeni wetu, lakini pia hata mhudumu wetu, kama ni dereva, kama ni tour guide, kama ni mpishi, kama ni msafishaji, usalama wake katika hali ya haraka. Pale Seronera tumeweka kituo, kuna zahanati pale, kuna madaktari watakuwa pale full time, na hivi pia ni vituo vinavyotembea, ni mobile clinics, ziko 4 hapa, zitakuwa zina madaktari kabisa wa tiba, zina paramedics na watoa huduma wengine, kiasi kwamba popote pale tutakaposikia kuna mtu ana dalili na anahitaji huduma za haraka, gari moja itarespond. Kwa hivyo hizi gari zitakuwa ziko stationed kwenye maeneo mbalimbali ya hizi hotspots za kitalii kwa ajili ya kurespond. Tanzania iko tayari kupokea wageni, iko tayari kuwahudumia ambao kwa bahati mbaya watakutwa na maambukizi ya corona ama ugonjwa mwingine wowote ule kuliko ilivyokuwa hapo zamani. Tuna kituo pale Serengeti, tuna kituo pale Ngorongoro. Kwa hivyo popote pale itakapotokea emergency, gari itarespond, itamchukua mteja, itamfikisha kwenye kituo, atapata huduma.
Tanzania tumejipanga, tuko tayari kupokea wageni wetu na tunashukuru sana serikali yetu vile vile na Tanzania Association of Tour Operators na Mheshimiwa RC Arusha kwamba ameiangalia sana hii kitu kwa makini kuhusu utalii. Maana Arusha tunategemea sana utalii. Tukizitengenezea hapa hapa Tanzania, teknolojia ni ya kwetu hapa, na watu wetu wanapata uzoefu ya kufanya kazi kama hayo, na badala ya kuagiza magari kama hayo tokea nje, ni vizuri tuzitengeneze hapa Tanzania na tuzisafirishe nje ya Tanzania ili product ya Tanzania itoke nje kwa nchi mbalimbali.